Karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu katika maudhui makubwa ambayo ni mbona mimi, mbona mimi Bwana unaniacha nisumbuke katika jambo hili. Nimekutajia katika vipindi vilivyopita ya kwamba sio wewe tu unauliza hilo swali, na kwamba hata Yesu wetu aliweza kushiriki katika hilo swali. Nitakutajia tu kwamba unapojipata katika hali hii inamaanisha kwamba mateso yamekusaba na si hali rahisi. Na ndipo hiki kipindi chaja kwako kukupatia faraja, kukupatia tumaini, kukuongoza uweze kufikiria ya kufahamu kwamba Mungu wako anakupenda, yupo pamoja nawe, pamoja na haya mateso ambayo yanakupata. Hauko peke yako, lakini utahisi kana kwamba uko katika hali ya upweke. Hauko peke yako. Hebu tupate maombi. Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako, na tunapoendelea na mazungumzo na majadiliano haya kwa ajili ya mtazamaji wangu, naomba uweze kutubariki na umbariki na yeye pia. Ni katika jina la Yesu ninaomba, amen. Katika kipindi kilichopita tulitaja ya kwamba moja wapo ya sababu ya kwamba tunakuwa watu tunaoalikwa kama Wakristo tuwe wavumilivu ni kwamba historia inaonyesha kwamba tunakabiliana na giza na nguvu, na kwa ajili hiyo basi sisi tumealikwa tuwe mashahidi wa nuru, ama tuwe askari wa kueleza na kueneza nuru yake Yesu Kristo. Na katika kufanya kazi hiyo kama askari, basi tunapitia katika janga la mateso. Nitakupatia tu mifano mafungu mawili, Ufunuo 3 mstari wa 10 ambao unasema hivi: kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote kuwajaribu wakao juu ya nchi. Hiki ni kipindi cha historia ambapo kanisa kilijipata katika hali ngumu sana, hali ngumu sana. Hili ni kanisa la Philadelphia, kanisa ambalo linatajwa ni kanisa la sita, kanisa ambalo lilijipata limechekelewa karibu mwaka 1833 hadi 45. Kipindi kigumu sana, kwa sababu pamoja na kwamba walifikiria kwamba Yesu anakuja hivi karibuni, walijipata katika mazingira ambayo ulimwengu mzima ulidhihaki na kuchekelea. Wengi walikuja ndio kwa muda wakajifanya kana kwamba wanaamini Yesu anarudi, lakini Yesu alipokosa kurudi wakawa ndio wakejeli wa kwanza wa kudharau, kudhihaki na kukejeli wale ambao waliamini. Na Biblia inasema katika Ufunuo 10 ya kwamba ilihisi kana kwamba kitabu kilikuwa ni kitamu mdomoni walipokila, lakini kilipofika katika matumbo kikawa ni kichungu, wakahisi uchungu sana. Hii ni kwamba ni taswira, na anatumia lugha ya kueleza ya kwamba wakati walipokuwa wakisoma maneno ya kuja kwa Yesu mara ya pili, maneno haya yalikuwa ni matamu, waliyazungumza mdomoni, wakayahubiri, wakayaeleza, yakawa ni habari ambazo kila mtu alifurahia kuzihubiri. Lakini kumbuka Yesu hakuja mwaka huo na hajaja mpaka sasa. Na kwa hivyo ikawa ni kejeli iliyowapata, wakawa wamedharauliwa, wakawa wametengwa, wengi walifutwa kutoka katika shirika za makanisa yao, wakatupwa, wakakataliwa na wazazi, wakapoteza ajira zao, wakapoteza namna ya ajira na uchumi zao zikasoroteka. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni saa ya kujaribiwa. Lakini Yesu anasema katika mstari wa 10, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu. Mungu alikubali wapate subira, wapitie hali hiyo ya mateso, na wale walioibuka kutoka mle ndani, wao wameendelea, wamekuwa ndio msingi na wamekuwa ndio nguzo ambazo zimeendelea fundisho la Kikristo na jumuiya ya Wakristo ambao sasa wanaendelesha ukweli kwamba Yesu anarudi mara ya pili na ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho. Wao wamekuwa ni jamii ya Wakristo ambao kote ulimwenguni, tanda dunia mzima, wanaeleweka ya kwamba wao wanampenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yao. Yesu akisema kuwahusu, anasema ya kwamba saa ya kujaribiwa kwa wao wakao ya dunia nzima iliwajia, lakini naja upesi, shika sana ulicho nacho, usije mtu akaitwaa taji yako. Wao ambao wanasumbuka hivi wanapigania taji, na taji haiji pasi na kumenyana. Nitaingia kwa sababu ya sita kwa kipindi hiki na kutaja tu, nimerudi tu nyuma kukukumbusha tu sababu tulikuwa tukizungumzia kwamba historia inaonyesha Agano la Kale, Agano Jipya na historia nzima ya Kristo, ya kwamba Mungu ana watu wake ambao wanamshuhudia nyakati zote. Lakini kwa sasa tushereheshe wazo ya kwamba Yesu wetu alikuwa na stamina. Hiyo ni sababu ya sita. Yeye ni mfano wetu. Yeye alivumilia msalaba kwa uvumilivu, akakubali watenda dhambi wamdhihaki, wamtese, lakini akawa ni mshindi. Hebu tusome tena katika kitabu hiki cha Waebrania 12 mstari wa 2, kinasema hivi: tukimtazamia Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu wake. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya matendo ya dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizizimia moyoni mwenu. Ni muhimu kurudia mstari huu katika kusherehesha wazo kwamba sababu nyingine ya wewe kushiriki katika mateso, kwamba Yesu wako alistahimili na yeye alivumilia na yeye ni mfano wako, na kwamba yeye alidharau aibu. Jambo moja ambalo linawasumbua watu ni aibu. Nimeona watu wengi sana wanakosa kufanya jambo sawa eti kwa sababu wanaogopa aibu, eti watu watawachekelea. Unaamua kufanya maamuzi ama kuchukua mkondo wa maisha, eti unafunika aibu yako, lakini unafanya jambo ambalo sio halisi. Wengi, si wengi, ni wachache sana ambao watastahili kuchagua mkondo wa maisha ambao ni sawa, hata kama watu watachekelea. Ukristo wa sasa ambao tunaoishi umeeneza dhana ya kwamba ukiwa Mkristo lazima uwe ni mtu ambao umefana sana katika mali ya dunia hii, katika mavazi ya dunia hii, katika utamu, mapenzi na mitindo ya dunia hii. Ukweli wa mambo ni kwamba Mkristo sio mtu ambaye anang'ang'ania mitindo ya ulimwengu huu. Mkristo yeye hana haja na walimwengu kuidhinisha maisha yake. Yeye anatosheka ya kwamba Mungu ndiye anayeidhinisha maisha yake. Ni Mungu ndiye anampa kibali ya jinsi ya kuishi na sio mwanadamu. Na kwa hivyo atakuwa ni mwenye kuvumilia hali yoyote, atakuwa ni mwenye kudharau aibu jinsi Yesu alivyoidharau aibu. Mstari huu unasema ya kwamba yeye alivumilia msalaba kwa sababu ya furaha ambayo ingekuja baadaye. Furaha ipi hiyo? Tulitaja na nataja tu kwa sasa tu ya kwamba furaha ya wokovu wako na wokovu wangu, furaha ya kwamba wewe ungeokolewa kutoka katika kifo cha milele, kilimsukuma, kilichochea Yesu kuvumilia aibu ya msalaba. Alijua ya kwamba ikiwa atakufa ili wewe na mimi usifariki tena, basi ni halisi yeye kufariki. Alijua ya kwamba ikiwa yeye atadharauliwa, atakaa uchi msalabani, atabeba msalaba huo, aweze kutemewa mate, aweze kukataliwa na wale ambao walikuwa wanamuita rafiki wake, wale ambao walikuwa ni wakaribu, ili mabilioni ya watu waweze kuokolewa, itamfaa yeye kushika aibu ya msalaba. Na kwa hivyo akaustahimili msalaba na kudharau aibu. Naye sasa Biblia inataja kwamba ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Na hiyo ndiyo faida ya kuishi maisha ya utawa, ya kwamba katika miaka 70, miaka 80 wewe utadharauliwa na watu. Labda hautaishi katika upande wa mji ambao unaishi, ambao una mazingira ya kivuli cha miti mizuri. Labda hautakuwa na Makasri makubwa makubwa ambao unaketi ndani maji yakidondoka, ukiwa na maji taka ambao unajipumbaza kwayo. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ni nini gharama hiyo ukilinganisha na faida ya uzima wa milele katika mbingu? Yesu anatajwa kama ameketi mkono wa kuume wa babake, na hapo ndipo ametaja kwamba ameenda kukuandalia katika Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 3, eti ameenda kutuandalia makao mengi. La sivyo, anasema kwamba angetujuza ya kwamba hakuna makao, kwa hivyo hakuna sababu ya kustahimili na kuvumilia, lakini amekupa sababu ya kukuchochea uwe mstahimili. Niliotaja wakati mwingine, msomi unapokuwa skuli, na sote ambao tumekwenda skuli tunajua hili, unapokuwa ukisoma unavumilia mambo mengi. Wenzako ambao hawavumilii wanajirembesha na kujipumbaza katika anasa za wakati huo, watafaidika nini ikiwa alama zao mwisho wa muhula ama mwisho wa msimu wa masomo ni kwamba wamefeli? Itabidi waweze kusoma kwa bidii, itabidi uweze kujinyima, kujihini, ili uweze kunoa makali ya usomi wako na baadaye uvune vema katika kisomo chako. Ni mbinu ya maisha ya kwamba ukiegeza katika uvivu utavuna yasiyo, na ukiegeza katika kazi ngumu basi utavuna katika furaha. Na ndivyo ilivyo na Ukristo, ya kwamba katika maisha haya tunavuna katika kujinyima kwa muda, miaka 70, miaka 80 kama umejaliwa na Mwenyezi Mungu, itakuwa ni maisha kidogo huchagui anasa za ulimwengu kidogo. Watu wanapoegeza katika ufisadi, wewe huegezi katika ufisadi. Watu wanapoegeza katika raha za mwili, wewe huegezi katika raha za mwili. Watu wanapoegeza katika kujipumbaza, wewe si mmoja wao. Nakumbuka nikiwa katika nchi fulani kule ugaibuni, watu walikuwa wanasoma kati ya Jumatatu hadi Jumatano, kisha wanakimbia kule mijini katika pwani za nchi hiyo, na wanajipumbaza kwa wanawake, kwa vileo, kwa nyama choma na mambo kama hayo, alafu wanarudi weekend kishaisha, wanarudi tena skuli. Na hayo ilikuwa ni maisha yao. Lakini baadaye unapowafuatilia wengi wao, unapata wengine walishika magonjwa, wengine familia zao zilisambaratika kwa sababu ya mazoea haya mabaya. Wengine wao walienda wakawa wafanyakazi ambao hawana bidii, kwa sababu katika usomi wao walikuwa wanajenga misuli ya fikra ambayo ilikuwa haizoei kuchapa kazi. Na kwa hivyo wakija katika hali ya kazi wanachoka na kuyeyuka haraka, hawako radhi kuvumilia madai ya kazi vile ilivyo. Wapenzi, ningependa kujua kwamba kile mtu unachovuna, Biblia inataja katika Agano Jipya, unachopanda ndicho unachovuna. Na kwa hivyo ni kanuni ya maisha ya kwamba tuweze kuwa ni wale ambao tunajifunza kanuni hii ya kwamba tukipanda katika imani tutavuna katika kumwona Yesu akija kutulaki mawinguni. Tabia ya uvumilivu ndio njia ya pekee ya kukuza hali yetu ya riadha za imani. Tabia hii ya kuvumilia ni imedhaminiwa na Yesu ambaye ni mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu. Yeye amejenga ya kwamba pasipo na msalaba hakuna taji. Lugha ya Kiingereza inasema ya kwamba no cross no crown. Kwa hivyo ikiwa unataka taji, ikiwa wewe unataka kupata taji ya Yesu ambaye amekwenda katika upande wa kuume wa babake, basi wewe utakumbuka ya kwamba Yesu alitoka mbinguni akajinyima mbingu na mapochopocho ya mbingu na raha za mbingu na wema wa mbingu. Utalinganisha nini mbingu na ulimwengu huu? Wale ambao mnaishi katika nyumba za kifahari, nikikuagiza uende ufanye kazi katika mazingira ambayo ni katika majengo duni na sehemu duni kama mnavyozijua hapa Kenya labda ama kokote katika miji ya Afrika. Kuna ujirani ambao ni duni, hakuna maji, hakuna stima, hakuna vyombo vya msala, hakuna barabara, hakuna usalama, Hakuna kila kitu kizuri, hali ya miundo msingi ni duni. Na wewe umetoka katika upande wa mji ambao kuna kivuli kizuri, kuna miti imekolea vizuri, kuna maji baridi mazuri, unaweza kujipumbaza kwa maji taka na mambo kama hayo, una gari lako la kifahari na unatumwa kufanya kazi katika majimbo ambayo ni ya majengo duni. Wewe unaona ya kwamba umevumilia sana, hiyo ni hali ya kukuumiza, ni ya kukushusha. Lakini kumbuka hivi, Yesu ambaye ambaye ametualika katika wokovu, yeye aliacha mbingu na utukufu wake, aliacha mbingu na starehe zake, aliacha maisha ya milele, akaingia katika historia, akaingia katika mwili ambao unashinikizwa na kuathiriwa na dhambi, akaishi maisha ya kuchekelewa, akazaliwa katika mji wa Bethlehemu pale Nazareti. Yeye akawa mmoja katika familia ambayo haina staha, hakuwa na baba mzazi, yeye mamake tu ndiye anayetambulika. Yusufu alikuwa ni baba wa kambo, na akamkuza Yesu. Akawa na ndugu wanne na dada wawili ambao walimdharau kwa sababu hakuwa ni ndugu wa kuzaliwa nao katika tumbo moja, na kwa hivyo alikuwa kile ambacho wanaita Waingereza dysfunctional family. Haya, yeye alishiriki, alizaliwa katika hori la ng'ombe. Wapi mahali pazuri pabaya zaidi kama hapo? Yeye hakuzaliwa katika hospitali ambayo ni ya kifahari. Hapa alichagua yeye, akakomaa pale katika ujirani ambao ni duni. Yeye alichapa kazi ya kwa seremala, akimsaidia babake wa kambo, na akafanya ustadi wa kazi hiyo. Yeye aliishi, anasema kujihusu ya kwamba ndege wa pori ama wa angani wanakiota na wanyama wa pori wana mapango wanakoishi, lakini mwana wa Adam hana mahali pa kuweka kichwa chake. Hapo ndipo tunapotambua Yesu ya kwamba alijinyima yale mazuri yote kwa ajili yako na kwa ajili yako. Sembuse wewe ambaye kwa muda mfupi tu umealikwa kuwa mfuasi na mshiriki. Ni hali ya kipekee kushiriki katika majaribu ambayo Yesu alishiriki. Na Paulo anasema kwamba nadhamini hali hii na mwaliko huo kuwa ni fahari ya kipekee kushirikishwa katika mateso ya Yesu. Si jambo ambalo eti ni jambo rahisi, lakini yeye Paulo analitaja kwamba ni fahari ya kipekee. Kama Yesu alivyo mdhamini wa imani yako na ushindi wako, basi wewe pia utashiriki katika hali hii. Anasema ya kwamba basi yeye anakuwa ni mkombozi na mfano wetu. Kujihusu yeye mwenyewe anasema Yesu ya kwamba ikiwa wamenichukia na mimi ni mwalimu wenu, sembuse nyinyi. Ikiwa wamenidharau na mimi ni mfalme wenu, mimi ni bwana wenu, sembuse nyinyi. Akitaja anasema ya kwamba mtaishi, mtadharauliwa, mtafukuzwa, mtakataliwa na jamii zenu. Anasema ya kwamba sikuja kuleta amani lakini upanga. Hamaanishi ya kwamba alikuja kuleta vita vya moja kwa moja, lakini anamaanisha ya kwamba alikuja kuleta tofauti kati ya ufalme wa umilele wa mbinguni na ufalme ambao si wa milele, wa giza wa ulimwenguni. Ule wa ulimwengu unatamania mazuri ya hapa duniani, lakini Biblia inataja vile vile kwamba dunia na mambo yake yanapita. Kwa hivyo unapodandia na kung'ang'ania na kuning'inia kwenye dunia na mapambo yake, kumbuka Yesu wako katika mlango wa 4 wa Mathayo, Shetani alimwelekeza akamwambia, angalia mji huu na uzuri wake na utajiri wake, fanya tu kuninamia kidogo nami nitakupa kila kitu, nisujudu, tukubali tu ya kwamba niweze uweze kuniita mimi ni Mungu wako ama mkuu wako, kinisujudu tu. Na Yesu walipokuwa wamesimama na huyo shetani, kwa kijicho chake aliona utajiri wote, fahari zote ya miji yote, madola makubwa makubwa ambayo yangekuja baadaye baada ya miaka elfu na kadhaa.
Aliona tajiri za chumi za ulimwengu nzima vile zingefanana. Wasomi wanasema ya kwamba kwa jicho la kinabii Yesu aliweza kuona nyakati zetu na utajiri wetu, na wasomi wa historia wanasema ya Kikristo wanasema ya kwamba tangu vita vya pili vya ulimwengu mpaka sasa jumla ya utajiri ambao dunia imeweka pamoja unazidi jumla ya utajiri wote uliowahi kuwepo tangu historia ya ule mwanadamu kwanza mpaka wakati wa vita vya ulimwengu vya pili. Utajiri ambao tunao kwa sababu ya kuongezeka kwa maarifa ni vya hali ya juu. Na Yesu aliona mambo haya yote, alionyeshwa na shetani ya kwamba ukinisujudia tu kidogo, haya yote nakupa. Waweza kufikiri tu kwa dakika moja kama Yesu angekubali na kumsujudu shetani, ina maana ya kwamba historia ya mbingu nzima ingebadilika. Ina maana ya kwamba wokovu wako wote hatima yake ingebadilika. Inamaanisha kwamba ulimwengu huu ungezama katika lindi la kupotea, na kwamba Mungu wa mbinguni hangekuwa na nafasi tena, kwa sababu shetani angekuwa amempatia Yesu ulimwengu ambao umechakaa, na shetani bado angebaki ndiye mfalme wa ulimwengu huu. Waweza kufikiria ulimwengu huu vile unachakaa. Ni mbinu gani ambayo shetani anayo nzuri ambayo ametuletea, ambayo inaweza kufanya wewe uchague kudandia ulimwengu wa nyakati hizi? Yesu akitazama kwa jicho la kinabii aliona kwamba si utajiri wowote, si mitindo yoyote, sio jambo lolote la anasa zozote za ulimwengu huu zinafaa yeye kusujudu shetani na achilie ulimwengu huu kutokomea katika lindi la sahau na kumwacha Mungu wake aliyeumba. Na hiyo ndio chaguzi ambayo unahitaji kufanya wakati huu, ya kwamba Mungu wetu anatualika tuwe wakamilifu, Mungu wetu anatualika tuwe wanyenyekevu, Mungu wetu anatualika tuwe watu ambao ni wa kuvumiliana, Mungu wetu anatualika tuwe watu wasafi, Mungu wetu anatualika tuwe watu ambao ni wa kumwamini na kuaminiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Tuwe watu ambao kwa neno letu mtu anaweza kulipeleka katika benki kwa sababu ni neno ambalo ni la kuaminika. Tuwe watu ambao tuna Ukristo wa kimatendo, si Ukristo wa mdomo tu, sio Ukristo wa kusema jambo moja, lakini katika makocha zetu na katika afisi zetu sisi ni watu tofauti. Na kwa hivyo kama kuna fundisho lolote ni kwamba tuweze kuwa ni watu ambao tuna utulivu katika utu wetu. Tuwe ni watu ambao hatushtuki shtuki na mambo. Tuwe ni watu ambao tunategemewa, watu ambao Baba wetu wa mbinguni akitutizama anatuona ya kwamba aha, katika mji wa Dar es Salaam, katika mji wa Bujumbura, katika mji wa Kampala, Nairobi, katika mji wa Kitale, Eldoret, nina mtumishi wangu, kama alivyosema kumhusu Abrahamu ya kwamba je, nitakwenda Sodomu na nisimjuze mtumishi wangu Ibrahimu yale makusudio niliyonayo kwa mji wa Ibrahimu. Mungu aliposhuka katika ulimwengu huu akienda kuangamiza mji wa Sodoma, ilimbidi kwa sababu ya kuwa na uhusiano na karibu sana na Ibrahimu waweze kufanya mahojiano na mashauriano. Na kumbuka Ibrahimu akawa akimjuza na kushauriana naye ikiwa kutakuwa na watu 50, ikiwa kutakuwa na watu 40 ama 30 ama 20, akashuka mpaka akafika watu 10. Je, Mungu hakuheshimu mashauriano aliyofanya naye Ibrahimu? Katika mji wa Sodoma hata hakuna watu 10, kulikuwa na mtu mmoja tu, kwa sababu wale wasichana wake ambao walichomoka pamoja naye pia walikuja, ingawa walitoka Sodoma, lakini Sodoma ulibaki ndani yao. Baadaye tunaona wakimchukua babao Lutu na kumfanya kuwa mume wao. Kwa hivyo waliathirika na Usodoma. Katika mji wa Sodoma hakukuwa na hata watu wawili, mtu mmoja tu ambaye alikuwa ameathirika. Lakini Mungu aliweza kusema ya kwamba nitashauriana naye Ibrahimu. Ikiwa utakuwa mvumilivu, wewe utakuwa ndio kituo, wewe utakuwa ndio yule mtu ambaye Mungu anashauriana nawe. Kwa sababu kama Yesu anavyotuombea, wewe utakuwa ukiombea wenzako kama Yesu, kama mfano wake, kwa ajili ya kushauriana na kuokoa ujirani wako, kwa ajili ya uwepo wako katika ujirani huo, katika mji huo.
Utaokoa wengine kwa maombi yako, kwa sala zako, kwa mfano wako, kwa ajili ya uwepo wako katika jamii yako. Wewe utakuwa ni nguzo ya jamii yako kwa kuvumilia mikeke ya watu wako ambao labda ni wabaya sana, hawajaamini, lakini kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu utaokoa jamii yako kwa sababu ya kuwepo wako katika taifa hilo. Ibrahimu aliweza kuokoa wafalme wanne, labda ni watano, kwa sababu yeye alikuwa ni rafiki wake Mwenyezi Mungu. Mungu alimtumia kuokoa hao na jamii ya Lutu. Je, wewe waona mwaliko huu ya kwamba Mungu anataka wewe ukuwe ni mfano ambao ni mfano ulidhaminiwa na Yesu mwenyewe? Ndio mwaliko wangu dakika hizi, tuombe pamoja. Mungu wetu, ni mwaliko wa namna gani kushiriki katika mfano wa Yesu? Ni fahari iliyoje tunapokuwa wale wa kujifunza kutoka kwake Yesu. Tuwe ni wale tutakaookoa wenzetu kama Yesu alivyotuokoa. Tufundishe hivyo na tufanye nguzo ya uvumilivu katika jamii na ujirani wetu, katika taifa nzima. Ni katika jina la Yesu ninaomba, amen.